Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko na Adamu Hussein. Rais mteule wa Marekani Donald Trump anasema huenda ataondoa kabisa misaada ya Marekani kwa nchi ya Ukraine, hasa pale atakapoingia katika ikulu ya White House. Rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amesema licha ya kwamba anataka kusitishwa kwa vita mara moja huko nchini Ukraine, lakini anadai kwamba huenda akaondoa ama kupunguza misaada Marekani kwa Ukraine mara tu atakapoingia madarakani. Katika mahojiano yaliyopeperushwa saa chache baada ya kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano kati ya Moscow na Kiev. Wakati wa mahojiano yaliyotangazwa na NBC News Jumapili, Trump aliulizwa ikiwa Ukraine inapaswa kujiandaa kwa msaada mdogo kutoka kwa Marekani baada ya kuapishwa kwake mwezi unaofuata. Anasema inawezekana, ndiyo, labda, hakika, Trump alijibu, lakini akisema kwamba uwezekano ni mdogo sana wa kuendelea na utoaji wa misaada kwa taifa hilo la Ukraine ambalo lipo vitani dhidi ya Urusi. Katika mahojiano hayo, Bwana Donald Trump anasema kwamba wakati ambapo Marekani inatazama njia ya kuhakikisha inatatua mzozo huko nchini Ukraine, yeye anachokiona wakati huu ni makubaliano tu ya kuhakikisha vita hivyo vinasitishwa mara moja kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na haya yanajiri baada ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kusema kwamba hatakuwa tayari kukubaliana na kile ambacho anazungumza Bwana Donald Trump, hasa suala la kumalizika kwa vita kupitia mazungumzo ya amani. Marekani ilitenga dola bilioni 131.36 kwa Ukraine tangu Februari mwaka 2022, na hii ni kulingana na takwimu zilizochapishwa na Pentagon mapema mwezi huu. Ni chini ya dola bilioni 90 tu za kiasi hiki zimehamishwa kulingana na taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia ya Ujerumani. Katika kipindi chote cha kampeni yake, Trump aliahidi mara kwa mara kwamba angemaliza mzozo wa Ukraine ndani ya saa 24 baada ya kuchukua madaraka, bila kutoa maelezo maalum juu ya jinsi gani angefanikisha hili. Hata hivyo, inaaminika kuwa atatumia kitisho cha kupunguza kwa misaada ya Marekani kumshurutisha kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufanya mazungumzo na tishio la kuongezeka misaada hiyo kumshinikiza rais wa Urusi Vladimir Putin katika mazungumzo. Zelensky anakataa wito wa Trump kwa amani akisema kwamba wakati huu hayupo tayari kwa ajili ya mazungumzo kama vile kusaini na watu wachache kukubaliana tu bila kuhakikisha ulinzi wa Ukraine. Zelensky amekataa wito huo uliotolewa na Donald Trump wa kutatua mzozo huo wa amani. Trump alikutana na Zelensky na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron huko Paris siku ya Jumamosi kwa majadiliano ya papo kwa hapo ambayo inasemekana alisita kuhudhuria pia. Hakuna hata mmoja wa watu watatu aliyezungumza na waandishi wa habari baadaye au kufichua maelezo yoyote maalum ya mkutano huo wa dakika 40. Hata hivyo, Trump aliingia kwenye mitandao ya kijamii Jumapili kudai kwamba Zelensky wa Ukraine wangependa kufanya makubaliano ya kukomesha wazimu unaoendelea kati yake na Urusi kabla ya kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na mazungumzo juu ya mzozo usije ukageuka kuwa kitu kikubwa zaidi. Na mbaya zaidi, Trump pia alidai kuwa Ukraine imepoteza wanajeshi 400,000 tangu mwaka 2022, idadi ambayo ni kubwa zaidi kuliko hesabu yoyote iliyochapishwa na Kiev au waungwaji mkono wake wowote wa Magharibi. Katika chapisho tofauti la mtandao wa kijamii siku ya Jumapili, Trump alidai kwamba mzozo huo umeigharimu Urusi wanajeshi 600,000, takwimu ambayo Kremlin ilisema inatokana na habari za uongo zilizotolewa na Ukraine kwa madhumuni ya propaganda. Basi mtazamaji, hayo ndio ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Anasema kwamba huenda akaondoa misaada kabisa kwa Ukraine kwa ajili ya mapambano yake huko nchini Urusi, na malengo yake ni kuona vita hivyo vinaisha mara tu atakapoingia ofisini akiwa kama rais wa Marekani. Basi nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Naitwa Damu Hussein.